Bwana Yesu nakushukuru. Asante kwa ajili ya kuhani wa nyumba hii, mtumishi wako Pastor Jordan pamoja na familia nzima ya mahali hapa. Bwana kushukuru kwa upendeleo ambao umenipa na upendeleo ambao wamenipa. Bwana Yesu, naamini ya kwamba utatuhudumia kwa neno lako, kwa roho wako na nguvu zako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu nimeomba, amen. Amen. Mimi nataka nizungumze kwa habari ya watu wa mahali pasiri. Men or women of the secret place. In fact, tukiandika tu men of the secret place, watu wa mahali pasiri. Na nikiwa nazungumza ni mwaliko, sijaja kuhubiri, nimetumwa kuleta mwaliko. Kuna wakati Mungu akitaka kupeleka mahali fulani, kuna wakati Mungu anakupa mwaliko, he invites you to that place or to that dimension, anakualika. Biblia inasema kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza, anasema Yohana huyu akiwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza, nisaidieni wale watu wa maandiko, mandarabashanda. Anasema Ufunuo wa Yesu 4 mstari wa kwanza, rakarabashanta eramanakarabashanda. Njia ya kwanza ambayo Mungu anaitumia kukupeleka kwenye viwango vingine ni kukualika. Anakutumia mwaliko. Biblia inasema baada ya hayo naliona, tazama, mlango ukafunguka mbinguni. Alafu anasema na sauti ile ya kwanza niliyosikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku. Mwambie jirani yako, panda hata huku. Mwambie kuna hatua unayo, lakini kuna mahali Mungu anataka upande leo. Mbona sasa hamuongei watu wa Mungu? Mmechoka? Eh? Mwambie jirani yako, nimesema mwambie jirani yako. Sijanena kwa lugha, nimeongea Kiswahili kinaeleweka. Mwambie jirani yako kuna mahali umefika, lakini kuna mahali unahitaji kupanda. Mwambie kuna viwango unavyo, lakini kuna viwango Mungu anakuita juu leo. Anasemaje? Panda hata huku. Hajasema nitakupandisha, amesema panda. Maana yake hata Mungu akikuita kwenye kiwango kingine, bado una maamuzi ya wewe kuamua uende au uache. Unaweza ukaamua. Na nikueleze ukweli kabisa, kuna watu wengi hapa mmesikia msukumo na sauti na maongozi ya Roho Mtakatifu ya kwenda viwango vingine, ila sio wote mmechukua hatua. Kwa sababu kuchukua hatua kuna kufanya ulipe gharama. Kila maamuzi ambayo utayafanya yana gharama zinazofuatana na hayo maamuzi. Kwa hiyo unapokubali kuitikia wito wa kupanda, maana yake lazima uwe tayari kupanda, lazima uwe tayari kutoka hapo ulipo kuelekea mahali pengine ambapo inawezekana hujawahi kuelekea. Mwingine Mungu anaweza kawa alikuita upande kwa mifungo, upande kwa kukesha usiku, uanze kutengeneza ratiba za usiku, za mikesha, za maombi usiku, za kusoma neno usiku. Inawezekana mwingine Mungu alianza kukuita kwa kuwa na mifungo ya mara kwa mara. Mwingine Mungu alikuita labda kwa mfungo fulani wa kavu, ufunge 3 kavu, ufunge 5 kavu, ufunge 7 kavu. Lakini sasa kwa sababu wewe unajiangalia tu kwa jinsi ulivyo sasa, hujaangalia kwa vile ambavyo Mungu anataka kukupeleka, kwa kule ambapo Mungu anataka kukuhamishia, ukajizuia, ukakataa kupokea ule mwaliko. Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba umeendelea kubakia hapo hapo ulipo. Biblia inasema panda hata huku. Alafu anasemaje? Nami nitakuonyesha. Maana yake mwambie jirani yako kuna mambo unayaona kwa sababu ya kiwango ulichonacho, ila kuna mambo hautayaona kwa sababu ya kiwango ulichonacho. Lazima upande kiwango kingine. In fact hata swala la mafunuo, ukisikia mtumishi wa Mungu yote ukiona na mafunuo makubwa, ujue kuna mahali yuko wewe hauko. Kuna mahali amekaa ambapo wewe hujakaa. Musa anamwambia Mungu, nionyeshe utukufu wako. Mungu anamwambia Musa, nitakusimamisha juu ya mwamba, nitakuweka mahali fulani. Mungu anamwambia Musa, utasimama katika huu mlima. Niwekee kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 18. Anamwambia Musa, utasimama katika huu mlima. Utasimama katika huu mlima. Alafu anamwambia nitakuweka juu ya mwamba na kutokea. Anasema Musa akamwambia Bwana, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Twende mstari wa 19. Mungu akamwambia Musa, nitapitisha wema wangu. Haya, twende mstari wa 20. Anasema kisha akasema huwezi kuniona maana hakuna mwanadamu aliyeniona akaishi. Mstari wa 21. Anasema Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu na mimi. Ninavyoongelea mahali pasiri, naongelea mahali karibu na Mungu. Mungu utatokea kwa Kiingereza. Anasema tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Alafu mstari unaofuata Mungu anamwambia na mimi nitapita. Ukisimama hapo mahali nitapita. Kwa Kiswahili anasema then the Lord said, behold there is a place beside me. Mahali pasiri ni mahali karibu na Mungu.
Unaweza ukaandika watu wa mahali pasiri ni watu wa mahali pa karibu na Mungu. Yaani mahali pasiri ni mahali pa karibu na Mungu. Tafsiri nyingine za Kiingereza, tuwekee tafsiri nyingine za Kiingereza, tunadili na wasomi hapa, watu wa Destiny Shaping Gathering. Utasimama hapa, anasema hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Alafu mstari uliokuwa unafuata, Mungu alikuwa anazungumza naye, anamwambia sasa ukishakaa hapo, anamwambia nitakufunika kwa mkono wangu. Hebu oneni viwango ambavyo Musa alikuwa navyo. Twende mstari wa 22. Mungu anamwambia nitakufunika kwa mkono wangu. Alafu anamwambia nitapita. Nikipita, nikishapita wewe utaniona kwa nyuma. Hautaniona kwa utaniona. Yaani Mungu alikuwa anadili na Musa mpaka Mungu anafikia mahali anamfunika Musa kwa mkono wake hivi eti ili asimuone. Imagine. Eh? Mtu anamtaka Mungu kiasi kwamba anafika mahali Mungu anamwambia nitakufunika kwa mkono wangu hivi. Wewe ambaye unaomba ukutane na Mungu, Musa shida yake haikuwa kukutana na Mungu. Musa shida yake kuna kitu alikuwa anakitaka, Mungu anamfunika uso hivi, anamwambia nitakufunika, nipite kwanza. Maana yake ni kwamba hautakaa umuone Mungu kwa namna fulani kwenye maisha yako kama hautakuwa na mtu wa mahali pasiri. Kuna viwango vya uwepo wa Mungu, kuna viwango vya kutembea na Mungu, kuna viwango vya kumjua Mungu. Havitakaa vidhihirike kwenye maisha yako kama hautakuwa mtu wa mahali pasiri. Watu wa mahali pasiri nimekwambia ni watu wa karibu na Mungu. Alafu anasema nao utasimama juu ya mwamba. In fact mwamba huu uliokuwa unaongelewa hapa, mwamba huu ni Kristo. Kwa sababu ukirudi nyuma kuna mahali Mungu alimwambia Musa, utaupiga mwamba na mwamba utatoa maji. In fact alimwambia mwanzoni, alimwambia utaupiga. Baadaye akamwambia utausemesha mwamba. Na mwamba huu ulikuwa ni Kristo. Ukisoma Wakorintho wa kwanza sura ya 10, ule mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 anazungumza kwa habari ya huu mwamba. Anasema kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu. Anasema wote wakapita katika bahari, mstari wa pili. Wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, mstari wa tatu. Anasema wote wakala chakula kile kile cha roho. Mwambie chakula kile kile cha roho. Mstari wa 4 anasemaje? Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho. Yaani in fact hao watu kuna chakula cha roho Mungu alikuwa anawapa, ila wao walikuwa hawajui. Na kuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Inawezekana tuko hapa wote tunakula chakula kile kile, tunakunywa kinywaji kile kile cha roho, lakini wewe baada ya ibada hii hautafanana na wengine katika jina la Yesu. Nasema tena, hautafanana na wengine katika jina la Yesu. Amina yako maana yake unakubali na unasema na iwe hivyo. Sema amen katika jina la Yesu. Anasema wakakinywa kinywaji kile kile cha roho. Anasema kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata. Yaani mwamba huu ukisikia wakifika mahali ambapo hamna maji, kuna mwamba ulikuwa unawafuata. Sio kwamba walikuwa wanafika wanakutana na mwamba mpya. Ni kwamba mwamba huu ulikuwa unatembea nao, wanaenda nao, wanaenda nao. Anasema mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni nini? Ni Kristo. Kwa hiyo Mungu anapomwambia Musa ya kwamba utakaa mahali hapa karibu nami, utasimama juu ya mwamba, maana yake utakaa juu ya Kristo, utakaa juu ya Kristo. Lakini pia mwamba kwa tafsiri nyingine ilikuwa ni ufunuo. Mahali pasiri ni mahali ambapo wanakaa watu waliokaa juu ya Kristo au waliokaa ndani ya Kristo. Lakini pia ni mahali ambapo wanakaa watu wenye ufunuo. Mathayo 16 mstari wa 18, Yesu anamwambia Petro, baada ya Petro kumwambia kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, anasema Petro, Yesu anasema juu ya mwamba huu, upon this rock, juu ya ufunuo ulioupata nitalijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu hayataweza kulitikisa. Kwa hiyo ili ukae vizuri mahali pasiri na unufaike na Mungu, lazima kwanza uwe na mahusiano mazuri na Kristo. Maana yake uwe umeokoka. Lakini cha pili, lazima uwe mtu wa ufunuo, lazima ukae na neno. Kristo ni neno, maana yake lazima ukae na neno. Sasa mimi naomba nirudi pale nilikuwa nazungumzia Mungu anakualika. Kwa hiyo kuna viwango hutakaa uende kama Mungu hatakualika pia. Andika hiyo kwamba kuna viwango sitakaa niende mpaka Mungu amenialika. Haijalishi unafunga kiasi gani, haijalishi unaomba kiasi gani. Kuna viwango hautakaa uende mpaka Mungu amekualika kwenye hivyo viwango. Lakini pia kuna wakati mwingine Mungu akitaka uende kiwango kingine, anakuinulia vitu vitakavyokusumbua sumbua, eh? Anakuinulia vitu vitakavyokusumbua sumbua, kwa sababu kuna watu wengine ili waanze kumtafuta Mungu serious lazima akutane na matatizo. Kitabu cha Matendo 12 mstari wa 5. Anasema Petro alikuwa gerezani. In fact, anza mstari wa kwanza, anasema Herode akanyosha mikono yake ili awatende mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Alafu mstari wa 5 anasema ndio kanisa likaomba kwa juhudi. Kuna viwango vya maombi kanisa vilipanda, yani viwango vya maombi viliongezeka, vya kwanza kuona mtembeo wa Mungu wa namna ya ajabu. Anasema kanisa likaomba kwa juhudi. Maana yake viwango hivyo walivienda kwa sababu ya Mungu aliruhusu vitu fulani viwa disturb. Eh? Unaona wale watu wa Mungu kule Misri, muda wao wa kutoka utumwani ulipofika, Mungu alikuwa anajua ni muda wao kwenda viwango vingine. Unajua Mungu alifanyaje? Alimleta Farao asiyemjua Yusufu. Na huyu Farao akaanza kuwatenda watu kwa akili na kuwatesa watu. Kuna wakati kuna changamoto zinakuja kwenye maisha yako, hata ungefunga ziondoke, haziondoki. Mungu anazileta, anaziruhusu zije wakati mwingine ili zikuamshe, zimshtue mtu wako ndani kwa namna fulani, aamke, aache kulalalala, aache uzembe uzembe, waanze kufunga na kumtafuta Mungu kwa viwango vingine. Kuna changamoto unaweza kuwa unazipitia kwenye maisha za kukosa hela, changamoto za kiuchumi au zozote. Lakini Mungu ameziruhusu zije, wakati mwingine zikusumbue ukose usingizi. Nani amewahi kufika mahali akasema leo sitakula mpaka ili jambo Mungu amenisaidia? Inaweza kuwa ulikuwa na jambo lako tu lolote ukasema hii sitakula mpaka Mungu ameingilia kati. Au sitalala leo, leo nitakesha kwa ajili ya hili jambo. Nani amewahi kupata kitu cha hivyo? Nyanyua mkono juu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna Petro alivyokuwa na Bwana Yesu, Petro alikuwa afungagi. In fact alikuwa anakula mpaka watu wanaenda kumsaki Bwana Yesu, anasema hawa wanafunzi wako mbona wanakula kula sana? Ikabidi Yesu awaambie wako na bwana harusi. Kwa hiyo bwana harusi akiondoka inabidi waanze kufunga. Bwana harusi alivyoondoka, Petro alianza mifungo fulani, anafunga mpaka anazimia. Anafunga mpaka anazimia. Petro kuna namna alianza kuwa muombaji ambaye alikuwa anaamshwa na Yesu. Mara ya kwanza anasinzia, mara ya pili una kitu kikubwa, ila tatizo ni kwamba hujataka kushinda usingizi. Mara ya pili anaamshwa anasinzia. Ni apostle huyu ambaye anakabidhiwa kanisa. Petro baada ya Yesu kuondoka, baada ya Petro kuanza kujua kwamba kuna matatizo yameinuka sasa, kuna watu watamtafuta roho yako wamchinje kama kuku. Biblia inasema Petro hadi muda wa kusali alikuwa alitenga ratiba ya kusali. Ikafika wakati fulani akasema sisi tumechagua kulihudumia neno na kuomba. Aliamua kubaki kwenye mambo mawili, kulihudumia neno na kuomba. Sasa kwa haraka haraka nizungumze mambo ya kufahamu kuhusu Mungu. In fact kwenye mabano utaweka Mungu wa mahali pasiri. Mambo ya kufahamu kuhusu Mungu. Ina dakika chache, kwa hiyo nataka uandike haraka haraka kama unaweza. Mambo ya kufahamu kuhusu Mungu, na kwenye mabano unaweza kuandika Mungu wa mahali pasiri. The God of the secret place. Mambo ya kufahamu kuhusu Mungu. Mungu wa mahali pasiri. Namba 1, Mungu yupo kila mahali, lakini hajifunui kila mahali. God is everywhere. Sifa mojawapo ya Mungu ni yeye ni omnipresent. Hii ni sifa ambayo hata shetani hana. Shetani hawezi kuwa kila mahali kwa wakati mmoja. Ila sisi tunaona yuko kila mahali kwa sababu ya mawakala wake alionao kila mahali. Unakumbuka alipofika mbele za Mungu kwenye Ayubu sura ya kwanza, Mungu anamuuliza shetani umetoka wapi? Maana yake hakuwepo. Mpaka uulize umetoka wapi, maana yake ukufanyeje? Ukuwepo. Kwa hiyo shetani hawezi akawa kila mahali. Yule ni kiumbe tu kama wewe ulivyo. Yaani maana yake ni kwamba anaweza kuwa mahali pamoja kwa wakati mmoja, ila kinachofanya tuone shetani yuko kila mahali ni kwa sababu ya mawakala wake walio kila mahali. Ameinua watu wa kumwakilisha kila mahali. Lakini moja ya sifa ambayo ni Mungu peke yake anayo ni hiyo sifa ya kuwa kila mahali kwa wakati wote. Kila mahali, kila wakati. God is everywhere, every time. Sasa Mungu yuko kila mahali ila hajidhihirishi kila mahali. Maana yake ni kwamba kama unataka kunufaika na uwepo wa Mungu ulioko mahali popote, lazima ujenge hema. Kujenga hema maana yake ni kwamba uamue kutia kambi, uamue kupageuza hapo mahali pawe mahali pasiri na kukaa mahali hapo kwa nidhamu na kwa muda mrefu. Ndio utashangaa Mungu ambaye yuko kila mahali anaanza kudhihirika hapo mahali ambapo upo. Angalia ile andiko, kitabu kile cha Kutoka 33 mstari wa 8 mpaka wa 11. Tutabaki sana hapo kwenye Kutoka 33 leo. Kutoka 33 mstari wa 7. Anza mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 11. Kutoka 33 mstari wa 7. Naomba kanisa zima tusome. 1 2 3 tena, nasemaje? Basi desturi ya Musa Ilikuwa kuitwaa ile hema. Maana yake Musa alikuwa haondoki au hahamii mtaa bila kuhamia na hema yake. Haanzi safari ya kwenda popote bila kuondoka na hema yake, kwa sababu anajua Mungu yuko kila mahali, ila Mungu mahali pangu pa kukutania naye ni kwenye hema. Nimelifanya uliloniambia, nijenge hema ya kukutania, si mimi na watu, bali mimi na wewe, ili tuzungumze, tuongee. Anasema Musa, anasema basi desturi ya Musa. Ukisema desturi maana yake ilikuwa ndio maisha yake. Desturi maana yake ilikuwa ndio maisha yake. Haendi mahali popote bila kwenda na hema yake. In fact leo unahitaji kujenga hema, ujenge labda ka box au ujenge kajumba, alafu kile ukiama una manako, unahitaji kufanya hivyo kwa sababu wewe tayari umegeuka kuwa hekalu la Mungu. Unaubeba uwepo wa Mungu. Anasema na kuikita nje ya marago, mbali kidogo na hayo marago. Maana alikuwa anaiweka mbali na watu. Angalia, mahali pasiri ni mahali ambapo unakuwa mbali na watu na unakuwa karibu na Mungu. Andika hiyo haraka haraka ya kwamba kuwa mahali pasiri ni kuwa mbali na watu lakini kuwa karibu na Mungu. Ukisikia mtu anasema yeye ni mtu wa mahali pasiri, ni mtu aliye mbali na watu lakini yuko karibu na Mungu. Yakobo anasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia. Mungu hawakaribii wasiomkaribia, anawakaribia waliomkaribia. Na tunamkaribia Mungu kwa njia gani? Kwa kuwa watu wa mahali pasiri. Yesu kwenye kitabu cha Marko 1:35 anasema alfajiri na mapema akaamka, akaenda mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Kwenye maisha huwezi ukatafuta vitu viwili kwa wakati mmoja. Unaweza kutafuta kitu kimoja kwa wakati mmoja. Ni aidha utafute watu umwache Mungu, au umtafute Mungu na watu waanze kukutafuta. Ukiwatafuta watu Mungu hakutafuti. Ila ukimtafuta Mungu watu wanakutafuta. Kwa sababu watu wenyewe wanamtaka Mungu, wanamtafuta Mungu. Kwa hiyo ukimtafuta ukampata, watu watakutafuta wewe kwa sababu Mungu ameonekana kupitia wewe. Sasa angalia, anasema basi ilikuwa ni desturi ya Musa. Anasema akaiweka mbali na hayo marago. Marago maana yake ni kwenye nyumba za watu. Akaiweka mbali na nyumba za watu. Anasema akaita hema ya kukutania. Mahali pa siri ni mahali pa kukutana na Mungu. Is the place of encounter. Ni mahali ambapo ukienda unakutana na Elohim, unakutana na Jehova. Mtu ambaye Mungu unaweza ukamsikia, ila kukutana naye unahitaji kuwa ni mtu wa mahali pa siri. Hakutani na watu kila mahali, anakutana na watu mahali pa siri. Musa alijenga hema, akaita hema ya kufanyeje? Ya kukutania. Kanisani sio mahali pa kukutana na washirika wengine, ni mahali ambapo unakuja ili ukutane na Mungu kwanza kabla ya watu. Ndio maana ukifika hapa usibabaishwe na watu wengine wanafanya nini. Anza kukazana, kupambana, kumtafuta huyo Mungu ambaye anasema palipo wawili watatu na yeye yuko katikati yao, na kuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia leo utakavyokuja kwenye nyumba ya Bwana, hautakazana kuwapendeza wanadamu, utakazana kumpendeza Mungu kwanza katika jina la Yesu. Kila uliye hapa na ulikuwa umepoteza nguvu na shauku na njaa ya kukaa mahali pasiri na Mungu, leo narejesha njaa hiyo ndani yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema amen katika jina la Yesu. Sema amen kama mtu mwenye uhai. Sema amen kama mtu mwenye uhai. Anasema Musa akaita hema hiyo hema ya kukutania. Nikuulize, wewe unakutanaga wapi na Mungu? Where do you meet with God every day? Wewe unakutanaga, nataka ujiulize hilo swali, mimi nakutanaga wapi na Mungu? Nakutanaga wapi na Mungu? Kabla hujaenda kazini unakutana wapi na Mungu? Alafu anasema hata kila mtu aliyekuwa akitaka neno kwa Bwana, Biblia inasema akatoka akaenda katika hema ya kukutania iliyokuwa nje ya marago. Maana yake pia mahali pa siri ni mahali pa kutaka neno kutoka kwa Bwana na ni mahali pa kupata neno kutoka kwa Bwana. Ni mahali ambapo watu wanaenda na kila anayeenda, Biblia inasema kila mtu aliyekuwa akitaka neno kwa Bwana. Maana yake huwezi kuwa mtu wa mahali pa siri na ukakosa neno kwa Bwana. Haujui ufanyeje utoke hapo ulipo kwa sababu wewe sio mtu wa mahali pa siri. Unateseka kuomba ushauri kwa kila mtu kwa sababu wewe sio mtu wa mahali pa siri. Unahangaika kutangaza matatizo yako kila mahali. Kila mtu unamuelezea shida yako kwa lengo la kutafuta suluhu.
Kwa sababu sio mtu wa mahali pasiri. Watu wanaotaka neno kwa Bwana hawaendi kwa watu, wanaenda kwa Bwana. Maana yake ni kwamba Mungu haongei pia na mtu kila mahali, anaongea na mtu akiwa mahali pa kukutania, ambapo ni mahali pasiri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mahali pasiri ni mahali pa kukutana na neno lako kutoka kwa Bwana. Mahali pasiri, mahali pa kukutana na neno lako kutoka kwa Bwana. Naomba ukiona jirani yako anasinzia, fanya kwa upendo kabisa, mtikise. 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 Manda rabashanda. Na pale mtandaoni kama upo unaandika unachojifunza. Mera karabashata. Mahali pasiri, mahali pa kupata neno lako kutoka kwa Bwana. Unataka neno kuhusu huduma yako. Unataka neno kuhusu maisha yako. Unataka neno kuhusu uchumi wako. Unataka neno kuhusu hatima yako. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13. Ule mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Biblia inasema palikuwako na manabii na waalimu wamekaa mahali fulani katika kanisa la Antiokia huko. Anasema wakajikita mahali fulani, wakawa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Maana yake waliamua kukaa mahali pasiri. Anasema katika kukaa mahali pasiri, Roho Mtakatifu akasema. Maana yake ni kwamba unataka Mungu aseme, nenda mahali pasiri. Watu wa mahali pasiri ni watu ambao Mungu hawezi kujizuia kuongea nao. Kila Mungu akiwaona mahali pasiri anajisikia kwenda na kuwatafuta. Nisikilizeni kwa makini watu wa Mungu mlioko mahali hapa. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, lakini pia ni Mungu mwenye shauku. Anatamani, kuna vitu Mungu anatamani kutoka kwako ambavyo wewe huwezi kujua wakati mwingine, kwa sababu wewe sio mtu wa kusoma neno. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo ile sura ya 4 mstari wa 5, anasema au mwadhani maandiko yasema bure ya kwamba huyo Roho wa Mungu aliyeko ndani yetu anatutamani kiasi cha kuona wivu. Maana yake Mungu anakutamani. Kuna wakati Mungu anatamani ufunge hata siku tatu kavu ukae naye mahali pasiri. Kuna wakati Mungu anakuwa anatamani uache kitanda chako ushuke na kukaa mahali fulani kwa dakika 50, kwa lisali zima limoja, ukiwa unaabudu tu, ukiwa unaimba tu, ukiwa unaomba tu, ukiwa unatafakari neno lake tu. Na Mungu anasema ana wivu. Moja ya mambo ambayo Mungu ana wivu nayo ni wivu wa kukutaka wewe uje mahali pasiri. Nisikilize kwa makini, huwezi ukawa mtu wa mahali pasiri na Mungu asiongee na wewe. Kila aliyekaa mahali pasiri, nionyeshe mtu wa mahali pasiri, nitakuonyesha mtu mwenye neno la Bwana. Nionyeshe mtu wa mahali pasiri. Mtu wa mahali pasiri anaitwa Elisha. Elisha alikuwa mtu wa mahali pasiri. Watu walikuwa wanakwenda kulitafuta neno la Bwana kwake. Ukikaa mahali pasiri, watu watalitafuta neno la Bwana kwako. Unataka kuwa mhubiri mzuri, lazima uwe mtu wa mahali pasiri. Yesu alikuwa anajua moja ya siri ya kuwa na neno la Bwana kila wakati ni kuwa mtu wa mahali pasiri. Waebrania 5 mstari wa 7 anasema yeye katika siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na mauti. Anasema alimtolea dua, alimtolea sala, alimtolea machozi pamoja na kulia sana. Mahali pasiri ndio mahali ambapo unaweza ukalia mbele za Bwana. Mahali pasiri ndio mahali pa kupangilia dua zako. Biblia inasema alivyofanya hivyo akasikiwa, akasikiwa. Na maana nyingine kwamba Mungu akisikia huwa anajibu kila ambacho umemuitia. Na kuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ibada hii ya leo ni ibada ya kukuambukiza njaa ya kurudi mahali pasiri kwa jina la Yesu. Ibada hii ni ibada ya kukuambukiza shauku ya kurudi mahali pasiri kwa jina la Yesu. Ibada hii iwe ni wito, na ukubali wito kwa mamlaka ya jina la Yesu, ya kwamba unapaswa kurudi tena. Najua kuna wengine mnakwenda mahali pasiri, lakini leo Mungu anakuita kwenye mwendelezo. Huwe unaenda kwa mwendelezo, lakini mwingine Mungu anakuita uongeze kiwango na muda wa kukaa mahali pasiri. Hebu kwa sekunde 30 nena kwa lugha, mwambie Roho wa Bwana anifungie tena mahali pasiri. Daudi anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, asiwe miujiza, asiwe uponyaji. Maana yake kuna mengi unaweza ukayataka kwa Bwana, lakini ukilipata ili umepata yote. Anasema nimelitaka kwa Bwana nikae nyumbani mwake. Maana yake nikae kwenye uwepo wake. Maana yake niwe mtu wa mahali pasiri. Maajabu yote Daudi aliyokuwa nayo yalizaliwa alipokaa mahali pasiri na Bwana. Na kuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, na najiombea pia, na nakuombea uliye mtandaoni kwa jina la Yesu, ya kwamba leo Bwana akupe neema ya kurudi kwenye magoti tena. Bwana akupe neema ya kurudi kwenye devotion, ya kurudi kwenye neno, ya kurudi kwenye ibada za sirini kwa mamlaka ya jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Randa rabashanda. Angalia hapo vizuri watu wa Mungu. Anasema kwenye ile Kutoka, rudi pale kwenye Kutoka sasa. Mstari wa okay. Anasema kila mtu aliyekuwa akitaka neno kwa Bwana, anasema akatoka akaenda katika hema ya kukutania iliyokuwa nje ya marago. Angalia mstari wa 8. Anasema hata Musa alipotoka kuiendea ile hema, watu wote waliondoka wakasimama, kila mtu mlangoni pa hema yake, akamtazama Musa hata alipokwisha kuingia hemani. Maana yake ni kwamba watu wa mahali pasiri ni watu watakaoangaliwa na watu. Wanataka watu wa kuangalia. Una eti ni mwimbaji, unaposti wimbo, alafu baada ya muda ukikaa dakika 20 unaangalia views, ameongezeka mmoja. Unakaa siku nzima unaangalia views, wameongezeka wawili. Wanataka kuangaliwa na watu. Kaa mahali pasiri. Mungu atakupika. Bila sema unapokaa mahali pasiri, moja ya kitu kinatokea unapokaa mahali pasiri ni kwamba unageuzwa ufanane na Mungu. Bila sema unatoka utukufu hata utukufu. Unageuzwa ufanane na Mungu. Kuna njia kama tatu za kuwa kama Mungu. Ya kwanza ni kuzaliwa na Mungu. Kwa sababu Biblia inasema kilichozaliwa na roho ni roho, kilichozaliwa na mwili mwili. Maana yake ukizaliwa na Mungu unakuwa kama Mungu. Njia ya pili ya kuwa kama Mungu ni kujua Mungu anachojua. Mwanzo sura ya 3 mstari ule wa 21 mpaka mstari wa 24. Mstari wa 21 anasema, mstari wa 22, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22 anasema huyu ni Mungu anamwendea Adamu. Mojawapo ya anguko la Adamu, kitu mojawapo tumejifunza kutoka kwenye anguko la Adamu ni kujua ya kwamba mtu akijua Mungu anachojua anakuwa amekuwa kama Mungu kwenye hicho kitu. Angalia, anasema basi Bwana Mungu, anasema basi Bwana Mungu akasema basi, anasema huyu mtu amekuwa kama mmojawapo wetu kwa kujua. Mwanzoni alikuwa kwa kuumbwa na Mungu, lakini sasa hivi pia amekuwa kwa kujua. Maana yake ukijua Mungu anachojua unakuwa umekuwa kama Mungu kwenye hilo eneo. Na simaanishi kwamba utafute kuabudiwa na watu kwa sababu umejua Mungu anachojua. No. Na kujua kuna kupa nini? Number 1, kujua kuna mambo, andika hivi, mambo yote ya siri, no, mambo yote mazuri ni mambo yanayofichwa. Mambo yote mazuri ni mambo yanayofichwa au mambo yaliyojificha. Mazuri yote. Kagua hata mwili wako. Angalia maeneo ambayo ni mazuri mazuri, ambayo yanafanya watu wengine walipe gharama ya kuzini na kuanguka kwenye nini, yako mahali pasiri. Mtoto kabla hajazaliwa, mtoto ni kitu kizuri, lakini anafichwa kwenye tumbo la mama yake kwanza. Dhahabu ni nzuri, ila dhahabu sio kokoto inayokuwa kila mahali. Kuna mahali inakuwa imejificha. Ukienda kununua simu, simu yako unakuta wameipackage, wameifunika, iko ndani imepackagewa. Vitu vyote vya maana na vyenye thamani ni vitu vilivyojificha. Ni vitu vilivyojificha. Maana yake kusema hivi, Mungu anasema hivi, ni utukufu wake kuficha jambo. Kwa hiyo kingine ni kwamba ukijua Mungu anachojua, kuna utukufu wa Mungu ambao unahusika kwenye kuficha jambo, unakuwa umeukapture, umeukamata. Na kwamba ukishakamata utukufu wa Mungu ndio unabadilishwa kutoka utukufu hata utukufu. Bila sema anasema unatoka utukufu hata utukufu. Namna mojawapo ya kutoka utukufu hata utukufu ni kuchimba siri na kuchimba siri na kuchimba siri kwenye neno la Mungu. Kadri unavyozidi kujua ndivyo unavyozidi kugeuka, kwa sababu ukijua unakuwa umeuchukua utukufu leo kwenye lile jambo. Lakini pia kujua ndio njia ya kuwa. Utakuwa unachojua. Ukisikia mtu ni daktari ni kwa sababu ya anachojua, sio kwa sababu ya alivyozaliwa. Unaweza kuwa umezaliwa na wito wa kuwa daktari, ila kuwa daktari serious tukuruhusu katibu watu, unakuwa kwa sababu ya unachojua. Maana yake kuna taarifa lazima ukae uingiziwe kwa miaka fulani au kwa muda fulani. Baada ya hapo ndio unasema huyu ni daktari sasa. Ni kweli sio kweli? Eti mtu wa Mungu, ni kweli sio kweli? Ni kweli. Au umesomea nini? Au unasoma nini? Okay. Nani amesoma? Nani, wala wanavyuo si mko hapa ili si kanisa la wanavyuo? Mbona Pastor Upendo wewe umesomea nini?
Okay. Pastor Upendo amesomea masuala ya chemistry sijui na nini na nini, sasa hayo. Hayo sasa hayo kuna wale waliokimbia science. Aranda bashanda. Mandarakarabashata. Angalia. Kwa hiyo kwa muda ule kadhaa watakao kufundisha na kuingizia ile taarifa, baada ya muda wanakuvalisha taji, wanakuvalisha joo lao, wanakupa na cheti chao, wanasema sasa wewe ni engineer. Sasa wewe ni daktari. Kwa nini daktari? Ulienda pale ukawekewa mikono? Ulienda ukaingiziwa ufahamu. Maana yake moja ya njia ya kuwa kama Mungu ni kujua Mungu anachojua. Na Biblia inasema Yohana sura ya 10 mstari wa 34 35, anasema haikanushiki ya kwamba wale wote waliojiliwa na neno la Mungu ni miungu. Biblia inasema Yesu akamwambia haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ninyi ni miungu. Miungu kwa njia gani? Mstari wa 35 anasema ikiwa aliwaita miungu waliojiliwa na neno la Mungu. Maana yake kila muda unapopata ufunuo fulani, unapopata neno fulani la Mungu, unapopata kujua kitu fulani ambacho Mungu anajua, unakuwa umekuwa kama Mungu. Alafu kingine, ili uwe kama Mungu ni aidha Mungu akufanye. Yaani aamue kukufanya sasa, kama aamue kukufanya. Bila sema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Yaani Mungu aamue kukufanya. Na hii kufanya maana yake lazima uwe tayari kukaa chini ukubali Mungu akuchakate akutengeneze mpaka uwe kama yeye anavyotaka uwe, au mpaka uwe kama yeye. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema sisi tu ishara, unasema sisi tu ajabu. Sisi tu ishara. Nikisema sisi tu ajabu, nasema sisi tu ishara. Sisi tu ajabu. Haya, twende sasa. Sisi tu ishara. Sisi tu ajabu. Twende sasa watu wa Mungu. Naomba nirudi pale kwenye Kutoka. Naomba nirudi pale kwenye Kutoka mstari wa 8. Anasema Musa anasema na watu wote waliondoka wakasimama. Mstari wa 9. Mstari wa 9. Anasema ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa hema, naye Bwana akasema na Musa. Bwana akasema na Musa. Mungu alikuwepo na alikuwa na uwezo wa kuongea, ila alikuwa haongei na Musa kila mahali. Lakini pia Musa alikuwepo na Mungu alikuwepo, ila ili wingu, hiyo nguzo ya wingu ya Mungu ishuke ije, ni mpaka Musa awe mahali pa kukutania na Mungu. Alafu angalia mstari wa 10. Anasema watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema, watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu anasema kila mtu mlangoni pa hema yake. Mstari wa 11. Tumalizie hapo. Mstari wa 11. Anasemaje? Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso. Maana yake mahali pa siri ni mahali pa kuongea na Mungu uso kwa uso. Kwa hiyo mtu asiye na mahali pa siri ni mtu ambaye ataongea na Mungu kupitia watu wengine, kupitia mchungaji wake. Utakuwa unaongea na Mungu kupitia nabii wako. Utakuwa unaongea na Mungu kupitia baba yako wa kiroho. Ni kweli kuna wakati Mungu ataongea na wewe kupitia baba yako wa kiroho, lakini kuna wakati Mungu atataka aongee na wewe kama wewe. Watu watakaoweza kuongea na Mungu uso kwa uso ni watu wa mahali pa siri. Kwa hiyo kaa sana mahali pa siri. Ndio maana Musa anasema, ndio maana huyu mtu wa Mungu Musa ukiendelea mistari inayofuata anamwambia Bwana, nionyeshe uso wako. Show me your face. Baadaye Mungu anamwambia uso wangu utakwenda pamoja na wewe. Maana yake kingine andika ni watu wa mahali pa siri. Oh, watakao kwenda na uso wa Mungu. Wataupata uso wa Mungu na watakwenda na uso wa Mungu. Baadaye nitakwambia mambo ya kuzingatia kuhusu watu wa mahali pa siri. In fact, andika jambo lingine kuhusu Mungu wa mahali pa siri. Nikwambia mambo ya kufahamu kuhusu Mungu kwenye mabano, nikamwambia Mungu kule, nikakwambia mahali pa siri. Mambo ya kufahamu kuhusu Mungu, alafu kule kwenye mabano nikakwambia Mungu wa mahali pa siri. Kitu cha kwanza nikawa nimekwambia Mungu yupo kila mahali ila hajifunui kila mahali. Daudi anasema niende wapi nijifiche na uso wako? Nikienda mbinguni upo, nikienda kuzimu upo. Maana yake God is everywhere. Lakini Mungu ili ajidhihirishe lazima ukutane naye mahali pa siri. Lakini jambo la pili la kufahamu ni kwamba Mungu asipokaa na wewe sirini, hatatembea na wewe hadharani. Kwa tafsiri nyingine kwamba Mungu asipokutana na wewe sirini, hawezi kujidhihirisha kwako hadharani. In fact kwako au kujidhihirisha kupitia wewe hadharani.
Yaani kwamba Mungu unayetaka wewe unataka Mungu akutumie ila hutaki kukaa naye mahali pasiri. Mungu, sikiliza, Mungu anapokuita ili akutumie, hakuiti ili uanze kutumika moja kwa moja. Anakuita jambo la kwanza uwe pamoja naye kwanza. Kitabu cha Marko sura ya 3 mstari wa 13, 14, 15. Pale kuna mchakato. Kuna mchakato wa Mungu anavyomuita mtu mpaka anavyomtuma mtu. Marko sura ya 3 mstari wa 13, 14, 15. Kuna mchakato wa Mungu kuanzia Mungu anavyomuita mtu mpaka Mungu anavyomtuma mtu. Naomba tusome wote kwa pamoja kanisa. 1, 2, 3, anasemaje? Akapanda mlimani, akawaita aliofanyeje? Aliowataka mwenyewe. Wakafanyeje? Wakamwendea. Akapanda mlimani. Maana yake kuna mahali ukikaa ukiwaita watu unaowataka watakuja. Tatizo lako ni kwamba unataka wasaidizi wa hatima ila ulipokaa ni pabaya. Biblia inasema hivi, anasema inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imefanyeje na utukufu wa Bwana umefanyeje? Alafu lakini utukufu wa Bwana umekujia, nuru tayari unayo, ila lazima uinuke. Alafu ndo mstari wa 3 anasema mataifa wataijilia nuru yako. Nuru yako iliyofanyeje? Ambayo umeshainuka. Unataka kuvuta watu kwenye maisha yako, lazima uinuke. Inuka. Inua viwango vyako vya maombi. Inuka. Anasema, rudi pale kwenye Marko. Kwa hiyo anasema Yesu alipopanda akawaita aliowataka. Mume unayemtaka yupo. Yupo. Halo, yupo. Ila kuna mahali hujakaa vizuri. Wateja unawataka kwenye biashara wapo. I tell you wapo. Ila kuna mahali hujakaa. Wasaidizi wa hatima unawataka wapo. Ila kuna mahali hujakaa. Ingekuwa ni mimi mchungaji ningejiambia washirika ninaowataka wapo. Ila kuna mahali sijakaa. Maana yake ni kwamba moja ya kitu Mungu atakusaidia, ndio ile nikwambia Mungu akitaka kupeleka viwango vingine anakuinvite. Lakini kuna wakati anakuinulia matatizo au anaruhusu vipindi fulani vya visivyoeleweka vikusukume kumtafuta. Angalia hapa vizuri. Anasema akapanda mlimani akawaita aliowataka mwenyewe. Wakafanyeje? Wakafanyeje? Niambieni sasa, wakafanyeje? Biblia inasema aliwapelekea barua ya kuomba urafiki. Aliwapelekea barua ya kuomba urafiki. Nisikilizeni tena, aliwapelekea barua ya kuomba urafiki. Watu ni roho, kama unawataka dili nao kiroho. Men are spirits. You summon them in the place of prayer. Unapokuwa mahali pasiri, ndo mahali ambapo unaita roho zao. You compel them to come to your life. Unawavuta wakujilie. Unawavuta wakujilie. Mtu wa mahali pasiri. Yesu anakuonyesha kwenye Marko sura ya kwanza alipokuwa akiomba watu wote wakamjilia. Nilipogundua kwamba nikiomba watu wote wanaweza kunijilia. Unajua kwenye maisha ukiwa daktari watakao kufuata ni aina fulani tu ya watu ambao ni wagonjwa. Ni kweli sio kweli? Sasa hivi ukiwa na daladala unafanya kazi za daladala, watakao kujia ni watu ambao ni abiria, wana shida na huduma yako ya daladala. Ukiwa mama ntilie, watakao kujia ni watu wenye shida na huduma yako, wana shida na chakula. Ni kweli sio kweli? Ukiwa mwalimu, watakao kujia ni wakina nani? Ni wanafunzi. Ni kweli sio kweli? Lakini ukiwa mwana maombi unajiliwa na watu wote. Marko 1:35, 36, 37 anasema wakamwambia watu wote wanakutafuta. Ni kweli wewe ni mfanyabiashara, lakini kama unahitaji watu wote, kuwa pia mfanyabiashara muombaji. Aise, nimejiambia nitaendelea kuomba mpaka nione ile andiko limetimia. Yaani nitaendelea kuomba mpaka nione watu wote. Watu wangapi? Alafu tunachotofautiana mimi na wewe ni shauku tu. Wewe una sasa hivi uliko hapo unamlaumu mjomba wako hajakusaidia, na unamlaumu baba yako ameuza shamba la urithi, na unawalaumu wadogo zako kwa sababu wanasoma shule za gari, wamepelekwa shule za gari na wewe ulisoma Kayumba. Kwa hiyo unawalaumu wadogo zako, na kwa sababu hiyo ndio umechukulia hiyo kwamba hiyo ni mojawapo ya sababu kwa nini uko hapo ulipo. Uko hapo ulipo kwa sababu yako, sio kwa sababu ya ndugu zako. Gideoni anaambiwa, analalamikia familia aliyotokea, alalamikia umaskini wa kwao. Malaika anaambia kuna uwezo uko ndani yako, acha visingizio.
Wewe ndio umeamua kuwa hapo. Maana yake ukiamua kutoka hapo unatoka. Sio baba yako anaweza kutoa hapo. Ukiamua kutoka hapo unatoka. Ndugu mmoja Yesu anamwambia nataka nikusaidie, anasema mimi sina mtu wa kunitia birikani. Yesu akamwambia hiyo sio issue ya mtu. Uko tayari kutoka? Yaani shida sio mtu. Uko tayari kutoka? Na kuombea tuombe. Sema katika jina la Yesu, nitaomba. Sema katika jina la Yesu, nitaomba. Andika hii. Ukimpata Mungu wa wote wenye mwili, Mungu anaitwa Mungu wa wote wenye mwili. Ukimpata Mungu wa wote wenye mwili, wote wenye mwili wanakujilia. Ukimpata, if you, yani ukaweza kuomba mpaka ukampata huyo Mungu wa wote wenye mwili, wote wenye mwili watakujilia. Ay, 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 ay. Naomba tuendelee. Naomba tuendelee. Nilikuwa nakupa mchakato wa wito. Kwa hiyo cha kwanza nikakwambia Marko sura ya 3 mstari wa 13 anasemaje? Anasema pale akapanda mahali fulani, akawaita aliyowataka. Mstari wa 10 na Marko sura ya 3 mstari wa 14. Angalia cha pili. Mungu akikuita anakuitia nini? Cha pili. Anasema mstari wa 14. Soma kwa sauti kanisa, anasemaje? Akawaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye. Maana yake wito wa Mungu wa kwanza kwenye maisha yako ni wito wa kuwa naye, sio wa kutumika pamoja naye. Mungu akuiti utumike pamoja naye kabla hajakuita wewe pamoja naye. Maana yake Mungu anapokuita, yaani unasikia ndani yako kuna uinjilisti, unasikia ndani yako kuna utume, unasikia ndani yako kuna ufanyabiashara, unasikia ndani yako umeitwa ukawe kiongozi fulani wa siasa. Mungu akuiti kwanza ukawe pamoja naye kule kazini, ukawe pamoja naye kwenye hicho alichokuitia. Anakuita uwe pamoja naye sirini kwanza. Kwa hiyo mahali pa siri ndio wito wa kwanza ambao Mungu amemuita kila mtu. Kila uliye hapa umeitwa. Na wito wako wa kwanza ni wito wa mahali pa siri. Huu ni wito unaofanana kwa watu wote. Kila uliye hapa umeitwa. Na wito wako wa kwanza ni wito wa mahali pa siri. Ni wito ambao unafanana kwa wote. Hii haina rais, hii haina mtume, hii haina waziri, hii haina mbunge, hii haina mfanyabiashara, hii haina yoyote, haina shemasi, haina mchungaji, haina kiongozi wa baba, haina katibu. Hii ni ya wote. Ni wito kwa ajili ya watu wote. Wote tumeitwa mahali pa siri. Lakini baada ya hapo ndo kuna mwingine kutokea mahali pa siri utapelekwa kwenye biashara, kutokea mahali pa siri utapelekwa kwenye uchungaji, kutokea mahali pa siri utapelekwa kwenye uongozi, kutokea mahali pa siri utapelekwa kule ambapo unapaswa kwenda. Hebu sema katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nifungie mahali pa siri niweze kukaa pamoja na wewe. Sema tena katika jina la Yesu. Omba kama mtu mwenye shauku, sema katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nifungie mahali pa siri nikae pamoja na wewe katika jina la Yesu. Huu ni wito wa kila mtu uliye hapa. Usije ukafikiria kwamba tunavyoongea mambo tunaongelea wachungaji au tunaongelea watu ambao wako depo hapa ambao kesho watatumwa. Tunaongelea wito wa kila mtu. Danieli alikuwa ni kiongozi wa siasa kwenye nchi, lakini alikuwa na mahali pasiri, alikuwa ni mtu wa mahali pasiri. Daudi alikuwa ni mtu wa mahali pasiri regardless ya kwamba alikuwa mfalme. Suleimani tajiri alikuwa na mahali pasiri. Ibrahim tajiri alikuwa na mahali pasiri. Isaka tajiri alikuwa na mahali pasiri. Yakobo tajiri alikuwa na mahali pasiri. Wewe ni nani? Huna hela, huna cheo, huna jina, huna kazi, huna chochote. Na mahali pasiri pia huna. Wewe ni mtu wa aina gani? Mwambie jirani yako wewe ni mtu wa aina gani? Mwangalie kwenye macho, mwambie what manner of a man are you? Wewe ni mtu wa aina gani? Ha? Huna mpaka mahali pasiri. Na wengine hata hapa sasa hapa inawezekana tumesaidiwa na Bwana wote. Lakini wengine hata yale mambo ambayo ni asiri tu kwenye mwili wako sio ya siri tena. Maisha ya weka weka wazi kila mahali. Sio ya siri tena. Angalia tena watu wa Mungu. Angalia tena watu wa Mungu. Kwa hiyo kingine anasema akawaita wawe pamoja naye, alafu ndio nini tena? Anasema na kwamba awatume kuhubiri. Tunatumwa kumtumikia Mungu kutokea mahali pasiri. Andika hiyo. Unataka ukimbie hiyo ili usikae mahali pasiri. Tunatumwa kumtumikia Mungu kutokea mahali pasiri. Mahali pasiri ndio mahali pa ordination. Hii haiondoi nafasi ya mtu wa Mungu ambaye Mungu ameweka juu yako.
Yule mtu ambaye Mungu ameweka juu yako ndio inabidi aje athibitishe sasa. Angalia, mahali pa siri ndio mahali pa kutumwa. Matendo 13 mstari wa 2 na 3 anasema walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada kwa kuomba, Roho akasema nitengeni Sauli na Barnaba ambao nimewaita kwa ajili ya kazi ile niliyowaitia. Na kazi hiyo walipomaliza mstari wa 3 anasema mitume wakaweka mikono juu yao. Na walipokwisha kuomba juu yao akawaambia sasa nendeni. Kwa hiyo mimi nilijua ili baba yangu aniwekee mikono niende mahali fulani. Yaani aniwekee mikono niende viwango vingine vya wito. Inabidi kwanza nikae mahali pasiri vizuri. In fact, nikupe ushuhuda mfupi. Siku ambayo mimi baba ananichagua kuwa mchungaji pale kwenye kanisa la makao makuu. Hiyo siku ilikuwa siku ya Jumamosi, ilikuwa siku ya Jumapili, lakini Jumamosi yake nilikuwa nimetoka kwenye injili kule Mbagala, kanisa letu la Mbagala wakati huo lilikuwepo kule, alikuwa hapa mtumishi wa Mungu nani si tena yule Katabaro. Nikawa nimetoka kule, nimefika tu pale kanisani, nikasikia moyo wangu ni mzito. Nikasema nini hiki kinanitokea? Nikasikia moyo wangu ni mzito. Nimekosa furaha ghafla, nimekosa amani ghafla. Kuna wakati mwingine ukikosa amani au kukosa furaha au unasikia ndani yako kuna huzuni, ni signal ya kiroho ya kwamba Mungu anakuita mahali pasiri. Yesu akasema roho yangu ina huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Yesu akasema roho yangu ina huzuni. Alafu baada ya hapo alielekea wapi? Mahali pa maombi. Maana kuna wakati unasikia huku ndani unakosa kosa amani, unajisikia huzuni huzuni na uelewi. Yaani hata ukijaribu kuangalia sababu ya hiki ninachokisikia imetokea wapi, huelewi. Unakuta hata hamna mtu aliyekukwaza, hamna mtu aliyekufa, huelewi. Ujue hiyo ni signal. Roho ya Bwana anakuita uje mahali pasiri. Sasa nilipofika, niliposikia hiyo hali imenishika muda mrefu. Nikaenda pale kanisani, wakati pale kanisani makao makuu nilikuwa tunapaua ile jengo la nyuma, lilikuwa limepauliwa tena mimi nimefika hiyo wiki ndio walikuwa wamepaua, wamefunika, pamefunikwa na bati. Lile jengo la nyuma pale. Zamani tulikuwa na ile kanisa la mbele na ile kanisa la nyuma. Sasa ile kanisa la nyuma ndio lilikuwa limepauliwa, hata bado halijapigwa pigwa rangi na nini. So nikakaa pale madhabahuni, nikakaa. Nikawa nimekaa pale madhabahuni, Roho wa Bwana akaanza kuniambia funua Yohana sura ya 10. Nikafunua Yohana sura ya 10. Nimefika Yohana sura ya 10 nikaanza kuona masuala ya mchungaji. Mimi nilikuwa nasikia uchungaji watu wa Mungu, huwezi ukaniambia kitu. Hata wale nilikuwa nakaa nao depo walikuwa kiniita mchungaji. Mimi nilikuwa naitwa evangelist. Hebu sema evangelist. Hebu sema tena mwinjilisti. Evangelist. Mwashamu mchungaji wetu Baba Pastor Jordan anakumbuka wakati huo mimi nilikuwa naitwa mwinjilisti. Na wakati huo alikuwa ananiambia mwinjilisti nisomee maandiko. Kwa hiyo nilikuwa mwinjilisti. Na nilikuwa nafurahia kuitwa mwinjilisti, yani nilikuwa nafurahia kwa sababu ilikuwa ni kitu napenda. Yani mimi kuhusu injili ulikuwa uniambii chochote. Nikisikia tu kuna tenda ya injili nimo. Ni sokoni nimo, ni kwenye daladala nimo. Na mimi nilikuwa siombaki sadaka. In fact nilikuwa nikaanza kuhubiri tangazo la kwanza. Niko hapa sijaja kutafuta sadaka zenu. Kwa hiyo kama una sadaka yako peleka Jumapili kanisani. Lile jambo lilikuwa linanisaidia mambo mawili. Ya kwanza, kuna watu ambao wataanza kunisikiliza kwa sababu kuna wengine ambao wanakataa kusikiliza injili leo kwa sababu anajua ukisikiliza mwishoni neno lako litamgusa. Kwa hiyo atalazimika kutoa hela yake ya kwenda kula nyumbani kama sadaka. Kwa hiyo anaanza kukimbia mapema kwa sababu sadaka ni fedha ni kitu kimeunganishwa na moyo wa mtu. Biblia inasema moyo wako ulipo ndipo na nini hazina yako ilipo. Kwa hiyo mtu akianza kuona anaelekea kwenye hela zake na anajua hapa sio muda, anaanza kukataa kukusikiliza. Lakini cha pili, nilikuwa nataka nidili na mimi binafsi. Nisiwe na ufanye huduma kwa sababu nataka hela. Japo wakati nilikuwa na hali ngumu. Sasa nilikuwa naitwa evangelist. Kwa hiyo siku nimekaa pale, Roho wa Bwana akaanza kunikumbusha mara zote ambazo nimekuwa nikishindana na watu kwa habari ya kukataa kuitwa mchungaji. Nikafunua ile Yohana sura ya 10 akaanza kunifundisha, nikawa naandika mambo pale. Ile unaonaga naandika sio mambo 10 niliyojifunza kutoka hapa, nikaanza kuandika mambo ambayo nimejifunza, mambo ambayo nimejifunza, mambo ambayo nikafika mahali nikasikia hapa sasa niishie hapa, nianze tu kuomba. Nikaanza kuomba. Mwishoni mwa wale maombi nikajikuta nimemwambia Roho wa Bwana, sasa leo nimekubali kuwa mchungaji. Pastor hivi wakati huo alikuwa hajaolewa na Pastor Skaka. Kwa hiyo nikaenda nikamwambia Pastor hivi, nikamwambia Bwana, leo nimekuja nimepata msukumo wa tofauti na leo nimejisikia kumwambia Mungu nimekubali kutumikia kama mchungaji. So nilimwambia Pastor hivi, anakumbuka hii kitu hata kama anafuatia mtandaoni anaweza kusema pale. Kesho yake Jumapili Nashangaa baba ananitangaza kwenye ibada. Hatukuwa tumeongea na baba, hatukuwa tumepanga na baba. Ndio nikagundua kwamba ukikaa na Mungu vizuri mahali pasiri, baba yako anakuja kumalizia kile ambacho Mungu amekuelekeza au amekufanyia kule mahali pasiri tayari. Kesho yake Jumapili haikuchukua siku nyingi. Kwa hiyo unatumwa uende kule ambapo Mungu anataka uende kutokea mahali pasiri. Kama huna mahali pasiri, wewe ni mtu ambaye hautatumwa na Mungu. Na bahati mbaya Mungu atusaidie hata sisi ambao tunatumika, kuna wakati tunatumika mpaka tunapaacha mahali pasiri, tunabakia na huku nje. Mahali pasiri ndio sheria ya kiroho. Inahitaji mafuta kubeba mafuta. Ila wewe una recharge wapi wewe kama sasa wewe? Kwa sababu hata ile gari linalobeba mafuta lile inahitaji liende sheli lijaze mafuta. Ni kweli sio kweli? Eti kwa sababu limejaa mafuta ndio itakuwa automatically hayo mafuta yanaenda kwenye mfumo wake? Hamna. Lazima lenyewe likapange foleni. Kwa hiyo inaweza kuwa umebeba upako wa kimataifa hapa, ila lazima na wewe na mahali pasiri, ndio sheli yako. Unaenda kujaza. Kuna kawimbo kanaimba ndani alafu sikajui vizuri. Ya ntarabashanda. Kuwa wewe ni Mungu. Haya. Alafu mstari wa 15, weka ile mstari wa 15 sasa. Kwa hiyo kingine Mungu anakutuma, anasema akawatuma. Marko sura ya 3 mstari wa 15 anasema, alafu kingine akafanyaje? Akasema tena wawe na amri. Mungu akikutuma bila kuwa na mamlaka, mtu wa Mungu, umeenda ugeuke kuwa kitoweo. Unaona kilichowatokea wana wa Skewa. Wale watu walikuwa na wito, sio kafikiriwa unaweza kutoka tu na kuanza kukemea pepo. Watu saba wamejikusanya wana passion. Wale in fact walikuwa wanafanya hivyo, walikuwa wanapita nyumba kwa nyumba wanaangalia wapi kuna pepo. Wanaingia nyumbani wanauliza kuna pepo? Hamna. Kuna pepo? Hamna. Kuna pepo. Baadaye wakutana na mtu mwenye pepo. Wale watu walikuwa na wito. Ila tu wito wao ni kwamba hauna mahali pasiri. Kwa hiyo ilipotokea Petro akaangalia kama ni kwa Yesu hawapo. Yesu namjua na watu sioni mahali pasiri. Basi tuseme labda wanahusiana labda na Paulo, mtu ambaye ni mtu wa mahali pasiri. Na kwenyewe kwa Paulo hawapo. Baada ya hapo unajua nini kiliwatokea? Walivuliwa nguo. Anasema tena, kwa hiyo Mungu akikuita anakuita mahali pasiri, kutokea mahali pasiri anakutuma ukamtumikie, na akikutuma akutumi tu bure bure. Yesu anawaambia msitoke hapa mpaka mmepokea nguvu. Anasema ndio hiyo, tena wawe na amri juu ya pepo. Lazima uwezeshwe. Watakwendaje wasipopelekwa? Mungu anakupeleka na watu wanaweza kukupeleka. Watu watakupeleka kwa fedha zao, watakupeleka kwa vitu vyao, lakini Mungu pia lazima akupeleke kwa kukuwezesha. Lazima akuempower. Sasa nirudi hapa watu wa Mungu. Nilisema mahali Mungu asipokaa na wewe sirini, hawezi kutembea na wewe hadharani. Ndio hii hapa unaiona sasa kwamba aliwaita waje wakae naye sirini, baada ya hapo akawatuma wamtumikie, na aliwatuma akawapa na amri watu wa mahali pasiri. Rudi tena hapa. Niangalie mimi sasa. Jambo lingine la kufahamu kuhusu Mungu wa mahali pasiri. Twende haraka haraka na dakika chache hapa. Jambo lingine la kufahamu kuhusu Mungu wa mahali pasiri ni kwamba Mungu usionana naye sirini hautamuona hadharani. Sio tu kwamba hatatembea na wewe hadharani, lakini Mungu usionana naye mahali pasiri hautamuona hadharani. In fact nikisema hadharani ni kwamba hadharani kupitia wewe. Unaweza ukamuona kwa watu wengine. Unaweza ukaona Mungu anawatumia watu wengine kukugusa wewe na kukusaidia wewe, ila ili umuone Mungu kupitia wewe kwa watu wengine. Yaani kupitia wewe akiwagusa na kusaidia watu wengine, akifanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Utakaa muone kama sio mtu wa mahali pasiri. Ni Musa aliyekuwa mtu wa mahali pasiri, ndio Mungu anamwambia uso wangu utaenda na wewe. Maana yake utaniona. Utaniona. Alafu kingine cha kuandika haraka haraka, kingine cha kuandika, Mungu hutembea hadharani lakini anaketi sirini. Maana yake unataka nafasi ya kukaa na Mungu. Leo tukikwambia kuna kongamano mahali na ukiwahi utapata siti ya mbele ukae pamoja na Mungu. Najua wengi hapa mngewahi, mngeenda hata kulala kwenye nje kwenye geti la ukumbi pale, ili muda wa ukumbi kufunguliwa huwa kwanza kukimbia ukae pamoja na Mungu. Ukisikia Mungu anakaa na mtu, ni mtu wa mahali pasiri. Mungu anatembeaga hadharani. Huko hadharani, yani hivi huko hadharani kwamba kama una mahali pasiri huko hadharani, Mungu yuko busy sana. Unataka kumkamata Mungu ukae naye. Anza kumjengea madhabahu. Madhabahu ya kwako binafsi ya siri. Ukiwa nyumbani kwako pale uwe na mahali ambapo unaweza ukapiga magoti ukaomba, ukalia.
Yaani unakuwa hata na kamkeka kako unatandika pale chini, unalala flat pale chini. Unaambia Mungu hamna. Unamuimbia, unamwabudu. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili. Kingine andika, Mungu huwajaza hadharani wale aliowapima sirini kwanza. Mungu huwajaza hadharani wale aliowapima sirini kwanza. Mungu huwajaza hadharani. Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 6 na mstari wa 8. Mathayo 6 mstari wa 6, in fact mstari wa 4 wa 8 wa 6 wa 8, mstari wa 4 wa 6 wa 8 na wa 18 pia. Anasema hivi, bali wewe usalipo, anasema ingia katika chumba chako cha ndani, kisha funga mlango wako, usali mbele za baba yako aliye wapi? Aliye wapi? Kanisa, aliye wapi? Sema kwa sauti, aliye wapi? Sema tena kwa sauti, aliye wapi? Maana yake ili uende na Mungu hadharani, unamchukua Mungu sirini. Yaani Mungu anakusubiriaga mahali pa siri ili umpitie hapo ndio muende naye hadharani. Kwa hiyo yeye anakaaga sirini, ila ili utembee naye lazima ukampitie. Yaani Mungu lazima umpitie. Lazima unampitia kwa kwenda mahali pa siri. Anasema baba yako aliye sirini na baba yako aonaye. Sio tu baba yako aliye sirini. Ili Mungu akujaze lazima akuone kule sirini. Ili Mungu akujaze lazima akuone kule sirini. Anasema na baba yako aonaye sirini atafanyeje? Atakujazi. Maana yake atakujaza. Mathayo 6:18. Twende 6:18. 6:18. Anasema hivi. Anasema ili usionekane na watu ya kuwa unafunga, ila baba yako aliye sirini na baba yako aonaye sirini atakujaza. Mungu ana hii sirini, ili neno sirini hapa limebeba mambo mengi, lakini mojawapo ya jambo ni kwamba ni unapokuwa mahali pa siri. Kingine ni kwamba Mungu anaangalia ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako, mahali ambapo hakuna mtu mwingine anaona. Nia yako ni nini? Shauku yako ni nini? Nini kinakupelekeza wewe kwenda mahali pa siri? Nini kinakufanya uombe hicho unachokiomba? Nini kinakufanya utake hicho ambacho unakitaka? Nini kinakufanya umtake Mungu kwa namna hiyo unavyotaka? Mungu akiangalia na kaona unayo correct right motive, anakupa, anakujaza. Twende kwa haraka haraka sasa. Andika watu wa siri ni watu wa mahali gani? Nilikwambia nazungumza kwa habari ya men of the secret place. Watu wa mahali pa siri. Janta ramashanda. Rekaradabashaka. Rinda rabarabashando. Mandoria barabashaka. Regla bashanta radabosai. Yandori marabashande rededede. Relika pariamande reboshanda. Yamarabashata rabobobo. Watu wa mahali pa siri ni watu wa aina gani? Number one. Ni watu wa uwepo wa Mungu. They are men and women of the presence of God. Ni watu wa uwepo wa Mungu. Nisikilize tena. Ukiwa mtu wa mahali pa siri, wewe ni mtu ambaye hata usipomwambia Mungu tembea na mimi, atatembea na wewe. Hauhitaji kumuomba Mungu atembee na wewe, unahitaji kuwa mtu wa mahali pa siri. Na kwa njia hiyo Mungu atatembea na wewe. Rudi ile Kutoka 34 mstari ule wa 7, anasema Musa akajenga hema ya kukutania. Maana yake alikuwa mtu wa mahali pa siri. Na kwa sababu hiyo Kutoka 33 ule mstari wa 14 15, Mungu anasema na uso wangu utakwenda pamoja na wewe. Uso wangu utakwenda pamoja na wewe. Uso wa Mungu kwa jina lingine ni uwepo wa Mungu. Ukisikia mtu anatembea na uwepo wa Mungu sio wa kawaida. Mtu ambaye akiingia mahali wewe mwenyewe unahisi uwepo wa Mungu, unahisi kabisa Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa. Ujue ni mtu wa mahali pa siri. Huwezi ukawa mtu wa mahali pa siri na ukakosa uwepo wa Mungu. Otherwise ni mtu wa mahali pa siri na una dhambi za sirini. Kama huna dhambi za sirini, sirini kila kitu chako kimenyooka, utakuwa mtu wa mahali pa siri na unayetembea na uwepo wa Mungu. Anasema akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa nini? Raha. Hauhangaiki kuutaka uwepo wa Mungu utembee na wewe kama unakaa na Mungu mahali pa siri. Watu wa mahali pa siri ni watu wa uwepo wa Mungu. Soma tena ile andiko, Soma tena ile andiko, kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 63 ule mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi 63 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi 63 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema ya kwamba huyu ni Daudi anasema, Mungu nitakutafuta. Anasema nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu unakuonea shauku. Anasema katika nchi kame na uchovu isiyokuwa na maji. Mstari wa pili anasema ndivyo nitakavyokutazama katika patakatifu pako, nizione nguvu zako. Mstari wa tatu anasema maana fadhili zako ni njema kuliko hai, na midomo yangu itakusifu. Mstari wa nne anasema ndivyo nitakavyokubariki maadamu ni hai, kwa jina lako nitainua mikono yangu. Kwa kumtafuta Mungu kila mahali ambapo Daudi alikuwa anaingia, uwepo wa Mungu ulikuwa unaingia naye. Alivyoingia nyumbani kwa Sauli, Biblia inasema, angalia, alivyoingia nyumbani kwa Sauli, Biblia inasema uwepo wa Mungu ulikuwa unaingia na Daudi kiasi kwamba akianza kupiga kinubi, Daudi hahitaji kufunga saba kavu ili pepo atoke. Daudi hahitaji kufunga tatu kavu ili pepo atoke. Biblia inasema alikuwa anahitaji tu kukaa mahali pasiri. Angalia Samueli wa kwanza ile sura ya 16 ule mstari wa 18. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 18. Kwa sababu Daudi alikuwa ni mtu wa mahali pasiri. Mtu mmoja anamchambua Daudi, anasema kwa habari ya Daudi, anasema ya kwamba, anasema ndipo akajibu mmoja wa watumishi akasema, tazama nimemwona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemu aliye stadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa aliye hodari wa vita, anenaye kwa busara, ni mtu mzuri ambaye Bwana yu pamoja naye. Watu wa mahali pasiri ni watu walio pamoja na Bwana. Yusufu alikuwa ni mtu wa mahali pasiri, alikuwa ni mtu anayemtaka Bwana, na kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa pili na mstari wa 3 na wa 4, anasema Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Yusufu akiwa kwenye nyumba ya Potifa, anasema Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Yusufu kwa sababu ni mtu wa mahali pasiri, alipoingia gerezani alipageuza kuwa kanisa, hapakageuka mahali ambapo uwepo wa Mungu unakaa. Kila mtu mahali pasiri ni mtu ambaye akiingia mahali ni mbingu zimeingia, akiingia mahali ni malaika wa Bwana ameingia pamoja naye. Ni ile ambayo Elisha alikuwa mtu mahali pasiri, anamwambia kijakazi wake, usiogope maana we are surrounded by the great cloud, hatunazunguka na wingu kubwa, wingu kubwa la majeshi ya Bwana. Akamwambia walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Watu wa mahali pasiri ni watu ambao walio pamoja naye ni wengi kuliko walio pamoja na adui zake. Watu wa mahali pasiri, watu ambao wakiingia kwenye mji wowote ni Mungu ameingia kwenye huo mji. Ukisoma historia utaona kuna watu walikuwa wanaitwa akina Charles Finney na mwingine anaitwa Baba Nash. Baba Nash alikuwa ni mwombezi katika huduma ya Charles Finney. Kila mahali ambapo Charles Finney alikuwa anaenda, alikuwa anaweza kafika tu kwenye mji, watu kabla hajatangaza, hajatoa matangazo ya mkutano, ila tu ni kwamba amefika kwenye mji, watu wakaanza kulia, watu wataanza kulia na kutubu dhambi zao na kumwambia Mungu tunataka kurudia tena. Watu wa uwepo wa Mungu hawahitaji kujitambulisha ya kwamba wamembeba Mungu. Kila atakapoingia watu watajua tu ya kwamba huyu ni mtu wa uwepo wa Mungu. Petro baada ya kukaa mahali pasiri kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza, sura ya pili na sura ya 6 mstari wa 4, anasema tumechagua kulihudumia neno na kuomba, manake kukaa mahali pasiri. Alivyokaa mahali pasiri, Matendo 4 mstari wa 13, watu wakamwangalia wakaona ni mtu asiyekuwa na maarifa, wakaona ni mtu asiyekuwa na ujuzi, lakini wakagundua kwamba amekuwa pamoja na Bwana Yesu. Walio pamoja na Bwana Yesu hawana disadvantage kwenye maisha. Walio pamoja na Bwana Yesu, ujinga wao unaweza usiwawekee mipaka. Hakutokuwa na elimu kwao kunaweza kusiwekee mipaka. Hakutokuwa na fedha au vitu fulani kwenye maisha kunaweza kusiwekee mipaka. Ni watu ambao watakwenda kila mahali na kuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia leo unavyosikia mambo haya, Roho wa Bwana akubatize, akubatize, akubatize na shauku mpya ya kurudi mahali pasiri. Huyu ni Yesu, alikaa mahali pasiri siku 40. Biblia inasema alipoongozwa na Roho alikaa usiku na mchana akiwa anaomba kule. Alipokuwa anaomba, Biblia inaniambia kwamba ile Luka sura ya 4 Ule mstari wa 18 anasema aliporudi akasema, Roho wa Bwana yupo juu yangu. Watu wa mahali pasiri ni watu ambao Roho wa Bwana yuko juu yao, ni watu ambao kila wanapokwenda Mungu anakwenda pamoja nao. Hauhitaji kuziambia mbingu twende na mimi, unahitaji tu kukaa mahali pasiri kwa muda mrefu. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, zamani kulikuwa na zile choo za shuleni kule kwenye shule zetu za msingi na sekondari, vile vyoo vilikuwa vinanuka kiasi kwamba ukiingia ukitoka tu hauhitaji kumwambia mtu ulikuwa chooni. Hakuna harufu mtu ataisikia na atajua kwamba ulikuwa chooni. Hauwezi ukakaa na Bwana na usinukie Bwana na Bwana asionekane kupitia wewe. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, leo nimekuja nikulete mahali pasiri. Hakukaa na Bwana mahali pasiri ni mahali pa ushirika. Mahali pasiri ni mahali pa ushirika, ni mahali ambapo unakaa unamwambia Yesu, nataka nikuone, nataka niuone uzuri wako Yesu, nataka nikujue Yesu, nataka nikutumikie, lakini Bwana nimeona ya kwamba hasiwezi nikakutumikia kama sitakupenda kuliko fedha. Nichonge tena. Mahali pasiri ni mahali pa kutengenezwa, ni mahali pa kuchongwa. Watu wa destiny shaping, mahali pasiri ni mahali pa kuchongwa. Mahali pasiri ni pale Adulam ambapo wenye madeni waliingia wakaondoka kama mashujaa, wenye uchungu waliingia wakaondoka kama mashujaa, wenye machozi waliingia wakaondoka kama mashujaa. Hautakaa na Yesu na Yesu asitembee na wewe. Hautakaa na Bwana na Bwana asiende na wewe. Hautakaa na Yesu. Ukikaa na Yesu utashangaa tu baada ya muda mavazi yako yanabeba upako. Utashangaa baada ya muda kivuli chako kinabeba upako. Utashangaa baada ya muda mandarama sanama, maneno yako yanabeba uwepo wa Bwana na nguvu za Bwana. Na kuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, kabla hujaenda kazini asubuhi, kabla hujaingia darasani, kabla hujaenda kwenye biashara, kabla hujakutana na watu, ukutane na Bwana kwanza mahali pasiri kwa jina la Yesu. Ukutane na Bwana kwanza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ya mama masanda radaba. Watu wa mahali pasiri ni watu wa aina gani? Jambo la pili, watu wa mahali pasiri ni watu wa hekima, na hekima hii ni hekima ya Mungu, ni hekima iliyo juu, hakupita hekima nyingine. Huyu ni Daudi anasema kwenye Zaburi ya 51 ule mstari wa 6, Daudi anasema ya kwamba Bwana umenijulisha hekima kwa siri. Niwekee ile andiko, niwekee kwa King James Version. Zaburi ya 51 ule mstari wa 6. Watu wa mahali pasiri ni watu wa hekima, they are men of wisdom. Huwezi ukakaa mahali pasiri na ukatoka ukawa mtu wa kawaida. Unaitaka hekima ya Mungu, hekima ya Mungu inapatikana, lakini inapatikana mahali pasiri. Anasema, je, mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima? Aje mahali pasiri, hekima inapatikana. Zaburi ya 51 mstari wa 6 anasema, behold thou desirest a truth in what, anasema truth in the inward parts. Unataka kweli, kweli iliyo katika mahali pasiri. Anasema and in the hidden parts, maana yake hapo ni mahali pasiri. Anasema thou shall make me to know wisdom, maana yake utanifanya nijue. Watu wa mahali pasiri ni watu wa hekima. Suleiman alikuwa ni mtu wa mahali pasiri, ndio maana alipata hekima ya Mungu. Alikuwa ni mtu wa mahali pasiri, alikuwa anajua namna ya kukaa na Bwana. Yusufu ni mtu wa mahali pasiri. Danieli sura ya 6 ule mstari wa 10 anasema Danieli mara tatu kwa siku alikuwa anamuomba Bwana, alikuwa anamuomba na kumshukuru. Na kwa sababu hiyo Danieli sura ya 5 ule mstari wa 11 na 12 anasema huyu ni mke wa mfalme Belteshaza, anawaambia mfalme, usihangaike, hakuna mtu katika ufalme wako ambaye ni mtu wa mahali pasiri, ambaye hekima na nuru na ufahamu na maarifa vimeonekana kwake. Ukianza kukaa mahali pasiri, hekima itaonekana kwako. Leo Petro ameandika kitabu kwenye Biblia kinaitwa waraka wa kwanza wa Petro na waraka wa pili wa Petro. Petro alikuwa mtu asiyekuwa na elimu, asiyekuwa na maarifa, lakini alikaa mahali pasiri.
Huwezi ukakaa mahali pasiri na usiwe mtu wa hekima. Danieli alikuwa mara 10 bora hakupita wachawi. Wanakuwa mara 10 bora kupita wachawi, arudi mahali pasiri. Wanakuwa mara 10 bora kupita washirikina, arudi mahali pasiri. Wanakuwa mara 10 bora kupita wachawi wanaokuzunguka, arudi mahali pasiri. Watu wa mahali pasiri ni watu wa hekima ya Mungu isiyokuwa ya kawaida. Angalia tena, watu wa mahali pasiri ni watu wa aina gani? Ni watu wa mamlaka na nguvu za Mungu. Ni watu, they are men of power and men of authority. Ni watu wa mamlaka na ni watu wa nguvu za Mungu. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 ule mstari wa kwanza. Huyu ni mtumishi wa Mungu Eliya. Eliya anatokezea mbele za mfalme, anamwambia hakutakuwa na mvua kwa miaka 3. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninasimama mbele za Bwana, ninasimama mbele za Bwana. Na akasema kwa neno langu na kwa neno la Eliya ilikuwa inakuwa, mvua inamsikia. Eliya alikuwa akiongea na mvua, mvua inamsikia. Eliya alikuwa akisemesha nguvu za giza, nguvu za giza zinasikia. Nisikilize kwa makini hapa, hautatembea kwenye mamlaka na nguvu za Bwana kama hutakuwa mtu wa mahali pasiri. Angalia Yesu kwenye Luka sura ya 4 ule mstari wa kwanza, anakwenda kujichimbia. Baada ya kujichimbia, mantalakatora, Luka sura ya 4 ule mstari wa 32 anasema watu wakastaajabia neno lake, kwa sababu lilikuwa neno lenye uwezo, lilikuwa neno lenye uwezo, lilikuwa neno lenye uwezo. Mstari wa 34 na mstari wa 36 anasema alikuwa anaongea. Mstari wa 36 anasema mshangao ukawashika wote, wakisemezani neno la namna gani hili? Maana anawaamuru. Huwezi ukaamuru kama sio mtu wa mamlaka. You cannot command if you are not a man of authority. Anasema akawaamuru pepo watoke kwa uwezo na kwa nguvu. Ukikaa mahali pasiri, Yesu alikaa akarudi kwa nguvu za Bwana. Isaya 40:31, watu wamngojao Bwana watakaokaa mahali pasiri, anasema watapokea nguvu mpya. Ni kweli umechoka, ila usichoke kukaa mahali pasiri. Ni kweli umekata tamaa, lakini usikate tamaa ya kubakia mahali pasiri. Mahali pasiri ni mahali pa kuwezeshwa. Waliokaa mahali pasiri walipokea nguvu, walipokea mamlaka. Matendo 1 mstari wa 8, Yesu anawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa hata mtakapovikwa uwezo, mtakapovikwa, mtakapopokea nguvu, hakisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Angalia Luka 24 mstari wa 49, Yesu anawaambia kaeni hapa mjini hata mtakapovikwa uwezo utokao juu. Watu wa mahali pasiri ni watu wa nguvu za Mungu. Zaburi 84 ule mstari wa 7, uendelea toka nguvu hata nguvu. Wale wanaoonekana Sayuni, wale wanaokaa na Bwana mahali pasiri. Ukikaa na Bwana mahali pasiri unaendelea, wewe hauishii nguvu, unaendelea toka nguvu hata nguvu, unaendelea toka upako hata upako, unaendelea toka neema hata neema, unaendelea toka imani hata imani. Maka ya baradabasana. Jambo lingine, watu wa mahali pasiri ni watu wa aina gani? Ni watu wa siri za Mungu. Hauna siri za Mungu kama wewe sio mtu wa mahali pasiri, kwa sababu mambo yaliyofichwa ni ya Mungu, na Mungu ni Mungu wa mahali pasiri. Unayataka mambo yaliyofichwa, nenda mahali pasiri. Wakati fulani Mungu alikuwa ananifundisha hazina za gizani na mali zilizofichwa zinahitaji watu wa mahali pasiri waweze kuzi unlock, waweze kuzifungua. Angalia vizuri hapa, Yakobo kwenye Mwanzo 27 ule mstari wa 25, ule mstari wa 27, Mwanzo 25 ule mstari wa 27. Nataka nikufundishe kitu hapa. Lika pari ya basanda manda kapari ya daba rekana na makato lekaradabadababa yakata mama masanda rakadabadabadaba. Anasema Yakobo watoto wakakua. Huyu Ni Esau pamoja na Yakobo. Anasema huyu Esau alikuwa ni mtu wa nyikani, ni mtu wa kuzurura zurura, ni mtu wa kuzurura zurura, lakini Yakobo alikuwa ni mtu mtulivu ambaye alikuwa anakaa hemani, na kwa sababu ya kukaa hemani Yakobo alikuwa anaziona siri. Malaika anakuja anamwambia, achukua vijiti vya aina hii, asimamisha mbele ya wanyama wako wakiwa wanakunywa maji na kupandana, utapata kitu fulani. Watu waliozijua njia za Bwana kama alivyokuwa Musa, alikuwa ni mtu wa mahali pasiri. Na Yakobo alizaa wana. Mwanzo 49 mstari wa 14 na wa 15. Mwanzo 49 mstari wa 14 na wa 15. Alizaa watoto fulani, mmoja anaitwa watoto wanaitwa Isakari. Isakari, angalia moja ya siri ya wana wa Isakari. Nisikilize vizuri. Moja ya siri ya wana wa Isakari, walichukua ile Mwanzo 27, 25, sorry 27, ya kwamba baba yao alikuwa ni mtu wa imani. Wakati baba yao anawabariki anawaambia mtakuwa kama punda hodari, maana yake mtakuwa wabeba mizigo, wapiga debe wa kila stendi. Baba yao anawabariki watoto anawaambia mtakuwa wapiga debe. Halafu urudi pale kwenye Mwanzo 49 ule mstari wa 10 na anasema mtajilaza katika mazizi ya kondoo. Yaani nyie ni punda, mnalala kwenye mazizi ya kondoo. Maana yake ni kwamba mnaishi kwenye nyumba za kupanga. Siku zote za maisha yako utaishi kwenye nyumba za kupanga zisizokuwa za kwako. Mstari wa 15 anasema eti hao watu wanafurahia, hakuwa vibega, wanafurahia, hakuwa wapiga debe, wanafurahia, hakubebea wengine mizigo. Anasema wakapaona ya kuwa ni mahali pema na nchi ya kuwa ni nzuri, wakainama bega lao wachukue mizigo. Siri za Mungu ndio zitakazo kuondoa kwenye kuinamisha bega ili uchukue mizigo. Anasema kwenye kitabu cha Torati 33 ule mstari wa 18, Torati 33 ule mstari wa 18, wana wa Isakari wakarudi nyuma wakagundua kwamba baba yao alikuwa ni mtu wa imani. Kumbukumbu la Torati 33 ule mstari wa 18 anasema na Zabuloni akamnena, furahi Zabuloni katika kutoka kwako. Anasema na Isakari katika hema zako. Isakari alikaa hemani. Baada ya kukaa hemani, maka ya masanda raba rekana masapa radaba yakata la baba baba rana makaya mama mama. Nyakati wa kwanza 12 mstari ule wa 32, wana wa Isakari walikuwa ni watu waliojua mambo ndugu ya wapasayo ndugu zao kufanya, wakajua na majira. Walijuaje? Walikaa hemani. Kitabu cha Ayubu 29 mstari wa kwanza hadi wa 4, Ayubu anasema ya kwamba hapo katika siku za ujana wangu, za kukomaa kwangu, ambapo siri za Bwana zilikuwa hemani mwangu. Siri za Mungu zipo hemani mwake. Ndio maana Daudi anasema neno moja nimetaka, na kwa sababu alizijua siri za Bwana, alizijua siri za Bwana. Mungu afunui siri zake kila mahali. Ni watu wa mahali pa siri watakuwa watu wa siri za Mungu. Ni watu wa mahali pa siri wataambiwa siri za Mungu, wataonyeshwa siri za Mungu. In fact, ukiwa umeoa au umeolewa, ni mkiwa na mume wako mahali pa siri ndio unaweza ukavua nguo zako zote akakuona jinsi ulivyo. Na Mungu pia hajifunui kwa kila mtu, anajifunua kwa watu wa mahali pa siri, kama ambavyo mwanaume au mwanamke anaweza kujifunua kwa mume wake. Likana masanda rana makayaba eleke periata makadibarabasane rekana barabababo yakaparia makata lekaradabadabadaba makayanda. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Yamakanta radaba rekana masanda rabababa yantoria makarabababa makandi barabasande elekeperiakato. Mwambie Bwana, nipe neema ya kukaa mahali pasiri, hakunja miguu yangu tena, nijue namna ya kujikunja mbele zako, nijue namna ya kushuka mahali pasiri. E Baba, e Baba. Jambo lingine kuhusu watu wa mahali pasiri ni watu wenye ujasiri. Petro, mtu wa mahali pasiri, alitoka kwa ujasiri. Wanamwambia acha, anasema siachi. Yesu mtu wa mahali pasiri alikuwa anapita katikati yao. Luka 4:30, baada ya kutoka mlimani kwa siku 40, Luka 4:29-30, wakamkamata wakampeleka mahali wamsukume kwenye bonde aanguke.
Mstari wa 30 anasema akapita katikati yao. Watu wenye ujasiri kama simba ni watu wa mahali pasiri. Elia alikuwa na ujasiri wa kuwaita manabii wa Baali, maana alikuwa ni mtu wa mahali pasiri. Alikuwa anaweza kwenda 40 kavu. Musa alikuwa na ujasiri wa kumwendea Farao, wa kuiendea bahari, wa kuendea adui zake, maana alikuwa ni mtu wa mahali pasiri. Roho wa Bwana nirejeshe. Hilo liwe ombi lako. Roho wa Bwana nirejeshe, nirejeshe mahali pasiri, nirejeshe mahali pasiri. Ya paparabadaba yandaka na mama mama. Unaomba kama mtu asiye na shauku, unaomba kama mtu asiye na shauku. Omba kama mtu mwenye njaa, omba kama mtu mwenye shauku, omba kama mtu mwenye shauku. Mambo ya Mungu yanatekwa kwa nguvu. Mambo ya Mungu sio kwa ajili ya watu wanaotia huruma, ni kwa ajili ya watu wenye nguvu. Raka na barababa mandaka ya barababa. Mtu mmoja alikaa kwenye kisima akawa anamwambia Yesu, sina mtu wa kunitia birikani. Anajaribu kutia huruma, Yesu akamwambia inuka, beba godoro lako uende. Maana yake kwenye ufalme hatunapokea by force, by power, by force, by power. Sema Yesu, sema Yesu, nipe neema ya kukaa mahali pasiri. Sema Yesu, nipe neema ya kukaa mahali pasiri.
Hayo utafute mtu wa jinsia yako umkumbatie, tuombe naye kwa dakika chache. Mchungaji wetu alitufundisha hapa Jumapili zilizopita kwamba kuna nguvu ya kuomba pamoja na wengine. Na kwa muda mchache uombe. Mkumbatie kabisa kama ni wa jinsia yako. Sijasema mshikane wanne, ni kutiana uvivu. Tafuta mtu mmoja. Yaani muwe wawili wawili. Muwe wawili wawili. Alafu nisikie, huwezi kuomba na mtu mwingine unaomba kivivu. Wewe utakuwa unamlaani au unamchawia. Lazima asikie sauti yako. Lazima asikie sauti yako. Anza kuomba naye. Mwambie Bwana mpe neema ya kurudi mahali pasiri. Mwambie Bwana mpe neema ya kurudi mahali pasiri. Mwambie Bwana mpe neema. Hapa lazima leo pachangamke kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana mpe neema ya kurudi mahali pasiri. Bwana mpe neema ya kurudi mahali pasiri. Bwana mpe neema ya kurudi mahali pasiri. Hatuna dakika 5 za kusukuma kwa nguvu ya kwamba Bwana mpe neema ya kukaa, ya kukaa, ya kukaa, ya kukaa. Daudi anasema nimetaka neno moja, nikae, sio nipite, sio nitembelee, nikae. Roho wa Bwana mfungieni huyu kwenye madhabahu ya mahali pasiri, mfungieni huyu. Zagabaradabarababa yandaka ya mama mama. Sijaridhika Roho wa Bwana, njaa yangu haijaishia hapa, nakutaka zaidi. Zakatapa rakatapa lekatape rekatape lekatari ebramamamakato zakatelekapa rakalababababa yadadadabaradaba ragadababababa. Hata kama uko kwenye kamera, omba pale kwa jina la Yesu. Steven omba. Janda makai yakaradaba rakana mama yadababa sata rakananaya ekabarababo yantariadaba rekadabadabo yaparanda katoria makayande keteria rekadabadababo yantora mama mama. Nifungie hapo Baba, nilale hapo, niamkie hapo, nifungie hapo, nifungie hapo siku zote za maisha yangu, nifungie hapo. Ulimfanyeje Daudi? Ulimshikiliaje Daudi? Ulimfanyeje Danieli? Fanya na kwangu, fanya na kwangu. Ya da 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 raga baba baba yakana mama raparada baraba randa mama kayaba eparada baba sanda rakada baba baba. Vunja roho ya uzito inayomzuia asiombe. Vunja roho ya uzito, amrisha kwa jina la Yesu. Kila hali ya kuridhika mapema ikatae ndani yake, ile hali ya kuridhika mapema. Sharadabadaba rakadabababa yadabamakaparadaba rikana mama sanda. Omba kwa bidii, kuomba kwake mwenye haki hakuna faa sana akiomba kwa bidii. Na ukiwa unaomba kwa bidii, hata wewe unajua, hata wewe unajua kwamba hapo unacheza au unaomba. If you are not praying, you are playing.
Mwambie Roho Bwana, kila tabia, roho ya kuahirisha ratiba za maombi, naifutilia mbali leo, naifutilia mbali leo. Ile hali ya kuridhika, ile hali ya kuridhika, yatamama kataraba yantayana makarababo. Hujaitwa kuangalia watu, umeitwa kumwangalia Bwana. Ramashanda rekayanda rababa yakana na makato. Na mimi kama masi wako Bwana nakuja, nifungie hapo, nifungie hapo, nifungie hapo, nikae na neno, nifungie hapo, nikae na neno, nikae kwa ajili ya ibada, nikae kwa neno, nikae kwa maombi, nikae kwa ibada. Rana masanda rabababa yanda karana makaparada rekada baba basata yakapariada bababu.
Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Bidii ni pamoja na kutoa sauti unavyoomba. Bidii ni pamoja na namna unavyofanya unachokifanya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neema ya kukaa mahali pasiri, neema ya kukaa mahali pasiri. Jaradabadabarababa yakanarabashandarababa yantaradabasata rekaradabashanaba yatadabababo eleberedebesanda rakadana makarababo riabadabasatoria lekana mama mama.
Kazi nyingine ambayo Bwana inakuniondoa mahali pa neno na maombi, mahali pa ibada, mahali pa mifungo, yatapaya lekedebadaba rakana makarabobobo zapakato rakatekete reketerebabo yantoria makarabababa makapariadabasanda rekaradabarababo yanda mama makaradabadaba rakana mama masanda rimana makarababo yarabababasata rekayanda ranama hadadabababababababa hadadabababababababa haradababababababa yandaradabababababa mandarakana masanda rekarada basanda rekana masata raba rekana makarababo yakada baba sata. Niongezee njaa, niongezee shauku, shauku ya kukaa zaidi kwa siku nyingi, kwa muda mrefu, kwa mwendelezo. Yada baba basata rakarada barababo yanta ya mama karababo reka ya barada baraba. Shauku ya kukaa kwa muda mrefu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Zungumza na Bwana. Na kushangaa uko na watu unaomba kivivu, wakati ukiwa peke yako huwezi kuomba. Unaombaje kivivu ukiwa na watu? Unaombaje kivivu ukiwa na watu? Zarabababababa jaradabarabababa rekarada mama masanda rekarada barada baraba. Wote njoo hapa mbele, njoo hapa mbele kwa dakika kama tatu. Hatujae kwa roho tena, tujae kwa roho tena. Njoo hapa mbele kwa dakika kama tatu. Hatujae kwa roho tena, tujae kwa roho tena. Hata wale mlio kule nyuma, njoo tu hapa mbele. Njoo tujipange hapa mbele. Njoo tujipange hapa mbele. Njoo usipige magoti ukifika hapa. Ukifika hapa mbele, anza kuomba. Anza kuomba, mwambie Bwana, nijaze tena kwa roho wako zaidi. Nijaze tena kwa roho wako zaidi. Niongezee njaa zaidi. Jata barabaraba rakaradabaradaba yandakarabababa lekaradabarababa. Ule usingizi unaonizuia nisiombe, ufie hapa, ufie hapa, ufie hapa. Ile roho ya uzito inayonizuia nisiombe, ifie hapa, ifie hapa, ifie hapa leo, ifie hapa leo. Niondolee roho nzito, nivike vazi la sifa, nivike neema ya maombi, niondolee roho ya usingizi, nipe roho ya maombi, niondolee roho nzito, nivike roho ya neema na kuomba, nivike moyo wa ibada, niondolee kwa jina la Yesu moyo mzito na roho nzito,
Nivike moyo wa ibada, nipe roho ya maombi kwa jina la Yesu. Omba kama mtu mwenye shauku, omba kama mtu mwenye shauku, omba kama mtu mwenye shauku. Usiombe kijentleman, usiombe kifarisayo, usiombe kifarisayo. Oh, yakapaya herana makanaba manda kaparadaba rakarabababa. Tangu umeomba kivivu, maisha yako hajawahi kubadilika. Tangu umeomba kilegevu, maisha yako hajawahi kubadilika. Ni maombi yenye juhudi. Kanisa likaomba kwa juhudi, Petro akatoka gerezani. Ni maombi ya juhudi. Jabaradaba rakanadaba radabarababa yakanabarababa manda karabababa. Baba, niondolee roho ya uzito, nipe roho ya maombi, nipe roho ya neema na kuomba, niondolee roho ya uzito, nipe roho ya neema na kuomba. Imababababa zaradabaradabe yakabarabababa. Hakuna ujazo wa roho unaendelea, hakuna ujazo wa roho unaendelea, hakuna ujazo wa roho unaendelea, hakuna ujazo wa roho unaendelea. Omba kwa shauku, hakutoka ndani. Hakuna ujazo wa roho unaendelea, hakuna ujazo wa roho unaendelea, hakuna ujazo wa roho unaendelea. Reke barabababa. Hakuna wengine kutokea hapa. Njaa ya mwilini inakufa, njaa ya rohoni inaamka. Hakuna mwingine kutokea hapa. Bwana anakupeleka siku 5 kafu. Bwana anakupeleka siku 5 kafu. Baada ya hapa Bwana anakupeleka siku 5 kafu. Makada baraba rakada mama mama yakaparada baraba rakana mama sana rekadi barabarabo manda kapariaba makada basanama. Yesu nisaidie, usiponisaidia leo utanisaidia lini? Unasubiri nizeeke ndio unisaidie? Nisaidie leo, leo nikiwa na nguvu, nisaidie leo, leo nikiwa na nguvu. Yakana maka rakarababa rakana na maka manda karababa, kama ulivyomsaidia Ayubu kwenye siku za ujana akakaa mahali pasiri. Nisaidie, nisaidie. Ulimsaidia Danieli kwenye siku za ujana, ulimsaidia Daudi kwenye siku za ujana, ulimsaidia Yusufu kwenye siku za ujana. Nisaidie. Wewe omba tu kwa shauku. Yesu amhudumii jirani yako, anakuhudumia wewe na anakuhudumia kama una shauku. Yandarababa sandaranaba yakarababa sata rekarana masanda yantayana maradaba rekaradababa yakanabarababa. Nimechoka kuwa kawaida, nimechoka kuwa kawaida. Nimeona ya kwamba ulimuita Yohana ukamwambia panda hata huku, na mimi nataka kupanda, na mimi nataka kupanda, na mimi nataka kupanda. Baba zataralabakashaya, na mimi nataka kupanda. Sema ee Roho Mtakatifu, sema ee Roho Mtakatifu, Roho wa neema na kuomba, nijaze tena, nijaze tena. Ee Roho Mtakatifu, Roho ya neema na kuomba, nijaze tena, nijaze tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema tena, katika jina la Yesu. Ee Roho Mtakatifu, uliye roho ya neema na kuomba, nijaze tena. Ili ombi unaliomba kwa dakika 2 zijazo. Nataka uliombe kwa bidii. Yaani nataka sahau kama umewahi kuomba, lakini leo omba kwa bidii. Maombi ya kivivu hayajawahi kufanya kitu kwenye maisha yako. Ndio maana unasema unaomba lakini maisha yako hayabadiliki. Ni maombi ya juhudi. Sukuma kwa juhudi. Sukuma kwa juhudi. Kwa dakika 2 zijazo mwambie Bwana niongezee roho ya neema na kuomba. Fungua kinywa chako, anza kuomba. Toa sauti yako. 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 Na Roho Bwana kupatia. Toa sauti yako. Na Roho Bwana kupatia. Toa sauti yako.
Usikubali kutulia.
Makatapayakapa rekatayamantakapa rakatapayanda mazoparakapa rekata Tadabakapa rakatapayanda makozaka rakatapaya mantakapana makapa rekotakapaya mandeketepa yakapayama yakapayama leketepaya landeketepa yakapayama rando kapayada bakatapa. Roho ya neema na kuomba, roho ya neema na kuomba rakapayakapa mantakapa katapayana makotekepa rakapayama yando kotopa katapaya leketekepa lekete yandekepadaba. Roho ya neema na kuomba itakayonifanya nikae muda mwingi kwenye uwepo wako. Alakapayama lekatapa lakatayamande lekeketeria rakapayamande lekepaya mandokepa lakakatapaya leketekepa yakata. Baba, nipe hiyo njaa izidi njaa ya chakula, nipe hiyo kiu izidi kiu ya maji, nipe hiyo hamu izidi hamu ya vitu vyote. Rakapaya mande leketekepa yakakata yakakata. Nimekuwa na hamu ya kula kuliko hamu ya uwepo wako, nimekuwa na usingizi mwingi kuliko muda nakaa kwenye uwepo wako. Baba, leo naitaka roho ya neema. Paulo anasema neema ilipozidi kwangu nikawa na bidii, nitaomba kwa bidii, neema ikinizidia. Ninaomba roho ya neema na kuomba, roho ya neema na kuomba. Akakatapa lekakakatapa lekakatapa. Kilichotofautisha kina Danieli sio akili peke yake, walikuwa watu wa maombi, watu wa mahali pasiri. Danieli sura ya 6 inazungumza habari ya Danieli, alikuwa akiomba mara 3 kwa siku akimtafuta Bwana, ilikuwa ni kawaida yake. Akakatapa yakakatapa lekakata. Musa alitembea na hema kama desturi yake. E Bwana, nivike roho ya neema na kuomba, inijilie kwa nguvu, iniendeshe. Ayakapa ayakapa, iniendeshe, iniendeshe, iniendeshe. Ayakapa yakapayama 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 takapa yakotepa. Naona watu ayakapa, Bwana akiongezea njaa kubwa, njaa kali, hamu kali ya kukaa kwenye uwepo wake. Ayakapa, hautakaa kwenye uwepo wa Mungu na kuhesabu masaa tena. Ayakapa yakapaya nakapanama yekotelia alakapaya manda leketelia mande. Ayayayayayaya ayayayayaya ayayayaya yakayakapa ayakapaya ayakapaya yekotayana randekepa rakapaya mande. Bwana alihisi niachie, alihisi tuachie, tuvute kwenye kina zaidi, tuvute mahali pa ndani zaidi. Yekatapa yakapa yakapa lakapaya mande rama mama setepe rekepala makapa rikatapaya lando zekeperia ramatapayada yekapaya manda kaya panamakapa, katika jina la Yesu.
Matarabakaparabaraba. Rudi kwenye nafasi yako huku ukimshukuru Bwana. Arakapaya makaparabaraba. Kuna hatua ambayo Bwana ameshakupa.
Pazie Bwana maneno ya shukrani. Simama kwa miguu yako alafu mshangilie Bwana wakati unamshukuru. Simama kwa miguu yako alafu mshangilie Bwana wakati unamshukuru. Mantaraba shakapaya. Mshangilie Bwana wakati unapaza sauti yako kumshukuru. Mshukuru na ukimshangilia kwa makofi. Akatapaya manda. Rekatapaya kapa. Mantaraba shada bakapa. Mande kaparabashanda. Rekatapaya bakapa. Rande kepanama. Asante kwa kuchonga hatima zetu. Rekatapaya mande. Asante kwa kutuamsha tena. Asante kwa kuwasha moto ndani yetu tena. Asante kwa kuongezea moto ndani ya mtu tena hapa. Baba tunakushukuru. Rakapaya makapa. Rando zekeperia mande. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu kwenye kiti chako cha ukuu. Amen.